Hii mkutano haiko kawaida. Haiko kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye oseloro silaha gete. Silaha zote ameshukisha. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Sitaki kupoteza wakati. Njoo ukatupe kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Pamlueti, pamlueti, pamlueti. God bless you. Nyasaye ugwedhi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa vile vyote penye tumefika. Nahisi ya kwamba tunafaa tu kuomba Mungu na tuende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nimesikia maneno ambayo yananiguza, ambapo sitapoteza wakati kwenye hiki kiwanja. Tumekuja ile tung'ang'anie vitu zetu, tunyang'anye maadui wetu popote penye walikuwa wameshajificha, tutazinyakua kwa siku ya leo. Kwanza kabisa namrudishia mkoani wangu shukrani kwa vile amenipea hii nafasi ili ninene jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambariki popote alipo na amtendee mema na amfanyie kulingana na matakwa ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Hata mamangu mchungaji popote alipo, Mungu aweze kumtendea mema, amuinue, kwa vile anajua kwamba kwa hiki kiwanja ni mimi ndio nimesimama, si kwa uwezo wangu, si kwa uzuri wangu, bali ni kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ameamua ya kwamba tufundishane, tufanye kitu kwenye hii jambo. Bwana Yesu asifiwe. Pia ya tatu, nashukuru wale wote wenye wameamua kukaa ili wanipe nafasi nisimame hapa. Imekuwa muda, lakini wameamua kukaa, wakasema ya kwamba mwalimu wewe ndio leo unatufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na uoga moyoni mwangu. Nilikuwa nasema ya kwamba nitawezaje, nitaanzaje, nitamalizaje? Ili ni gharimu, ili niende kwa magoti yangu, nimrudie Mungu, nimuulize ya kwamba mimi peke yangu siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi peke yangu siwezi. Mimi na uwezo wangu siwezi. Naweza fungua Biblia kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka ya mwisho nitoke bure. Asifiwe Yesu. Bila kupata hata ile jambo yenye naweza nenea mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ajili ya Mungu, kwa ukuu wake, kwa nguvu zake, amenipea jambo. Asifiwe tena. Namrudishia shukrani kwa wanarika na pamoja na watoto. Kwa wakati kama huu watoto wengi wanacheza pale nje, lakini naona wanarika na watoto wamekuja kusikia neno la Mungu. Mungu awatendee mema. Mungu awafanyie chochote ambacho mnataka. Wamama pia wameacha manyumba zao. Nikiangalia muda ni wakati wa kupika, lakini wameacha hayo yote. Wamekimbia wakisema kwamba wacha nikimbie kwenye ushirika ili nisikie Mungu anena nini na mimi leo kwa siku ya leo. Mpate kubarikiwa kila mmoja. Hata Fredi pale, kwa hiyo kazi yenye unafanya, Mungu akuinue, akufanyie jambo yenye hutaisahau kwenye hii dhahabu, kwenye hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sitapoteza muda kwa vile nimesikia venye mnena mwendeshaji kiwanja amesema. Kwanza kabisa naanza na yule mwenye alisifu. Nilisikia akiimba wimbo mwingine ambayo iliniguza sana. Achalo kama nikech ng'wono mari. Bwana Yesu asifiwe. Achalo kama nikech ng'wono mari. Nafanana hivi ama nakaa hivi kwa ajili ya rehema za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nafanana hivi kwa ajili ya rehema ama neema ya Mungu. Si kwa uwezo wangu, si kwa ajili nina kazi, si kwa ajili niko na pesa ya kunilisha ama nivae manguo zenye zinanitosha. Unaweza kuwa na pesa lakini yote ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na watoto lakini yote ni bure. Unaweza kuwa we ni tajiri kushinda matajiri wote lakini yote ni bure. In English wanasema all is vanity. Praise God. Praise God again. Ujihesabu kama mwenye heri kwa kujipata kwenye ushirika kama hii mchana wa leo. Pia nimesikia venye mamangu amesema. Anasema kwamba tukae kama Dorcas. Kwa lugha yetu anaitwa Nyakech. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni yule mama mwenye alikuwa amejitolea ili kuinua jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kazi ya mikono yake, ingawaje alikuwa mjane, hakuangalia ati sasa mimi ni mjane Nani atanipea pesa? Nani atanishughulikia? Nani atasomesha watoto wangu? Hakuangalia yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Aliamua ya kwamba mimi, ingawaje hiyo ni jina langu nimeshapewa, mimi ni mjane, lakini mimi si mjane tena. Amen. Kwa sababu amepewa akili na kazi ya mkono yake, akatukuza nayo Mungu. Alikuwa anasaidia nao wenzake, alikuwa anasaidia nayo watu, mpaka watu kutoka mbali walikuwa na venye walisikia tu Dorcas alikufa, walikuja mbio wakisema ya kwamba si Dorcas, si Dorcas. Kama ni Dorcas ndiye amekufa, tutafute jinsi ambavyo atafufuliwa ili ile kazi yenye alikuwa anafanya iendelee. Amen. Pengine wewe umekaa hapo unajiuliza ya kwamba wewe ni Dorcas ama wewe ni wewe tu kwa hiyo jina yenye umepewa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasikia mamangu akisema ya kwamba tuamue, kama ni kusifu na sifu, sifu. Chodri. Amen. Chodri tich mumino. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kusifu, fanya hiyo kusifu. Kama ni kutukuza, tukuza. Mpaka ufalme wa Mungu ushuke kwa hiyo kazi yenye unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni utumishi, unasema mimi nitamtumikia Mungu, si kwa hizo zingine, lakini kwa mali na fedha. Chochote amenibariki nayo nitamtumikia. Tumika. Bwana Yesu asifiwe. Tutumike, tusijaribu kuangalia kando wala nyuma. Ni wewe mwenyewe ndio Mungu anakutazama. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe ni mwanarika umekaa pale, usione ya kwamba sasa mimi bado ni mtoto. Hapana. Tunaambiwa in the Old Testament there was a king. There was somebody was a king at 12 years old. Bwana Yesu asifiwe. 12 years old, already a king. He was crowned. Lakini wewe bado umekaa pale, sasa mimi mama yangu. Pengine unaangalia uchochole yenye iko pale kwenu. Unasema ya kwamba mimi hatuna hii, sisi hatuna hii. Let that not be an excuse. Praise God. Praise God again. Kama unatumika, usiangalie mbele, usiangalie kando. Tusiangalie pastor, ati pastor leo hayuko, sasa siendi ushirika. Mkoani amesafiri, sasa siendi ushirika. Naongelesha yule ambaye ananitazama kwenye mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa wale wenye wamekaa tu hapa, lakini yule ambaye ananitazama kwenye mtandao. Praise God. Unajua ya kwamba pengine hujaenda kazi, uko tu pale kwa nyumba unanitazama. I'm giving you a challenge. Wake up and do the work of God. Praise God. Praise God again. Pengine umekaa pale chini kwa mtandao unaangalia leo wako wangapi? Leo nani atafundisha? Leo nini itafanyika? Leo itakuwaje? We are giving you a challenge. Wake up and do the call of God. Praise God. Sitapoteza wakati, tutaendelea tu direct to our point. The theme of today inasema ya kwamba, nitasema kwa Kijaluo, utanitafsiria kalimani. Chwech manyien. Chwech manyien mar Ruoth Nyasaye. Amen. Uumbaji upya. Uumbaji upya. Chwech manyien mar Ruoth Nyasaye. Uumbaji upya wake Mungu. Amen. Tukiangalia the theme verse Isaiah 65. Isaiah 65 tutaanzia 17 mpaka 25. Tutaenda tu pole pole msomaji kwa Kiswahili peke yake. Isaiah 65:17. Na utasoma hapo kichwa inasemaje? Yeah. Utasoma tu. Anzia hapo 17. Yeah. Yeah.
Isaiah 65:17. Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya.
Amen. Achia tu hapo kidogo. Praise God. Kuna sauti hapo ananena. Mungu anasema ya kwamba maana naumba mbingu mpya na nchi mpya. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuumba tena. In as much we were created during creation, But ameamua ya kwamba yote yenye aliumba yameenda kombo. Tumepotea. Lakini anasema ya kwamba anaumba. He's giving us another chance. He's creating a new world and a new heaven. Praise God. Wakati Mungu anapoumba, tunapopewa second chance, anaumba mbingu mpya na nchi mpya. Can we be among the new creations, the new creatures? Praise God. Tunaweza kuwa katikati ya wale ambao wataumbwa upya. Be wanyalo bedo e kind jok mibiro chwe manyien. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza sema sasa tutaumbwa aje? Mimi kama mwanarika nitaumbwa aje? Will I be taken back to my mother's womb to be created again? No. Tunasema ya kwamba in my venye naelewa, venye Roho ananifafanulia hiyo maandiko, inamaanisha ya kwamba since you are created, you have gone astray. There are some things that you have done which does not glorify the name of God. Praise God. Kuna zile vitu ambayo yanatuandama. Ingawaje tunatembea kwa wokovu, wauote wa rock. But kuna zile vitu zingine unasema, Mungu, mtu akikutazama kando akasema, huyu dada ameokoka kweli. Huyu mtoto anasema ameokoka. Ama mtoto wa pastor ameokoka kweli. Kulingana na mienendo zake zinatisha. Kulingana na venye unaweza ongea na yule mwenye akujui kama we ni wa bond, inatisha. Zile hadithi ambazo unaweza piga na mwingine kando kama si hapa kanisani zinatisha. Ambapo Mungu anatuambia kwamba anaumba mbingu mpya na nchi mpya. Sisi kama wamama unaweza sema, unaweza jitazama vizuri, uangalie wewe na bwanako. Nitaanza wewe na bwanako. Utazame huyu mume wako, uangalie vizuri mpaka useme hapana, huyu si yule mwenye alinioa. Praise God. Huyu si yule mwenye alinioa. There is something has gone wrong somewhere. Praise God. Huyu si yule mwenye alinioa. Na hata yule mume mwenye anitazama kwenye mtandao anasema hapana, huyu mke si yule mwenye nilimoa, si yule. Something has gone wrong somewhere. Anajiuliza hivyo. Na pia wewe pale nyumbani ukirudi unasema hapana, si yeye. Mpaka mnafika penye mnafaa kujadiliana. Kitambo mlikuwa mnakaa, mnapanga, mnaweka mkakati. Mnasema kwamba tufanye hii, tufanye hii, tufanye hii. All of a sudden hamwezi kaa. Hamwezi jadiliana. Unamuona kama chui, anakuona kama chui. Yaani mmekuwa maadui. Praise God. Ni wakati mwingine tunakuja mbele za Mungu na tunamwambia kwamba wewe kama mwanamke unaweza ambia Mungu ya kwamba niumbie bwanangu mpya. Si huyu, hapana, huyu simtaki. Niumbie mume wangu tena. Praise God. Wewe kama bwana ama mume unaweza kaa pale unanitazama usema hapana, si huyu mke mwenye nilioa. Ingawaje Mungu ametubariki na watoto kiasi fulani, so far I can't testify. Ni mabaya tu ndio anaona. Unasema kwamba no, I need, badala aende akaoe mwingine. You have a chance to pray to God to make him whole again. Praise God. Instead of him going outside or you going outside. Unajua in most cases we do accuse our men. But even us we have a weakness. Tunasema kwamba si anafanya hivyo. Even me, I can also do it. I can also do it. So it's a blame game. You are paying evil with evil. Praise God. Unasema ya kwamba hata mimi naweza fanya venye anafanya. Juu kwa ukweli tumeona, nimeona, nimeshuhudia. Mama ameolewa kwake, akona boma lake. Lakini akona wanaume wangapi? Kila mtoto akona baba yake. So far amezaa watoto wanne. Kila mtoto akona baba yake. Mume hajui kitu yote, lakini yeye anasema nje, huyu babake alikuwa huyu, huyu babake alikuwa huyu. Praise God. That is what they are going outside there. They are going through. But there's another chance. God is creating a new world and a new heaven. Can I be among the people who are being created? Amen. Wewe kama mzazi unaweza kaa pale, kila kitu inaendelea vizuri. Lakini inafika point Wewe unatazama watoto wako venye wanaenda, unasema kwamba hapana, huyu si yule mtoto wangu, huyu si yule mtoto wangu. Unaambiwa ya kwamba mtoto wako ni mwizi, unakana, huyu si mtoto wangu. Unaambiwa ya kwamba mtoto wako anayefanya parking kule Huruma, unasema si wangu, si wangu. Juzi tukiwa na siku ya wazazi shuleni mwetu, kuna mzazi alikuja akasema kuna mtoto wa grade 6 alipotea, ako 15 years alipotea. Mamake anauza kwa kibanda mboga. Mamake kupeleka ujumbe anasema mimi mtoto wangu huwa anarudi late kwa nyumba, sina habari. Zile habari zenye analetewa kama mzazi anashtuka. Yeye anarauka soko saa 10, anarudi anatoka kibanda saa 4 saa 5 analala. Lakini ya kushangaza, kufika mchana anatafutwa na polisi. Anasema mama, unajua mtoto yako yuko wapi? Hajui kitu yoyote. She can't write a statement. Praise God. Juu anatafuta, analala nje, anashinda nje kwa ajili ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapata ya kwamba alipotafutwa akapatwa kwenye kibanda. Ile habari yenye alipata ya kwamba mtoto wake amekuwa kwa nyumba fulani wiki mzima na wamekuwa wakirecruit the fellow pupils. Si hata say students, pupils are grade 6. They are recruiting. They are recruiting to that vacant house. Sasa mkishapelekwa huko wanafundishwa kuvuta sigara, kuvuta bangi, kufanya ushirati, kufanya vitu zenye hazifai. Sasa yeye anaulizwa, mama, mtoto wako yuko wapi? Na venye upelelezi walipeleleza, wapelelezi walipeleleza, walipata ya kwamba msichana wake is a team leader. Praise God. Praise God. Ikifika Sunday ako kanisani, anaimba na sifu, anatumika. Amen. Lakini pale pale penye kwa kazi yake analetewa ujumbe. Sasa wale wengine wenye walishikwa wanasema ya kwamba ni Alice ndio alituambia. Ni Alice. Lawama zote zinakuja kwa mtoto wako. Amen. Venye alishikwa akaulizwa nini ni mbaya, haelewi. Hata mwenyewe hajijui. Praise God. Watoto wanaweza kuwa wanacheza. Kuna siku moja mtu alinifanyia ushuhuda. Mimi penye nimefika hapa si kwa uwezo wangu. Siku moja akitoka shule, ako form 2, anaelekea form 3. Lakini mke mwenza wa mama yake alikuwa anajua ya kwamba mtoto wa fulani akitoka shule atapita hapa. Atapita hapa. Praise God. Kumbuka, Mungu anaumba mbingu mpya na nchi mpya. Anajua mtoto wa fulani akitoka shule anapita hapa. Sasa yeye kenye amefanya, akaenda kwa mganga. Akachukua pesa, akaigangua, akaweka kwenye wallet. Mtoto kijana anatoka form 2 anaenda form 3. Ovucha mbakisha mwaka moja afanye mtihani atoke. Mtoto wenyewe ni mwerevu sana. Lakini yule mke mwenza akona wivu. Anasema ni huyu ndio sana ameshinda, niko na yeye. Akaenda kwa uganga akagangua pesa, akaweka kwenye kibeti. Hao watoto wetu wanapenda pesa. Kitambo pesa ungeokota. Lakini akitoka shule akaona wallet. Njia tu ya mwisho, alafu anapiga kona anaingia kwa boma yao. Anaona wallet. Akasema, hii si wallet. Alafu ameweka pesa kama inanginginia. Sasa obvious mtoto ataenda kuangalia pesa, hii ni pesa niko kwa wallet. Hebu nichukue. Akachukua na akafurahia. Niko na pocket money ya next term. Praise God. Niko na pesa ya kutosha, ingawaje mzazi wangu hana, nimepata pesa ya kutosha next term. Akachukua pesa akaweka kwenye mfuko, akaingia kwenye boma. Kwa sababu wazazi wake hawakuwa wanajua wokovu ni nini. Mtoto akitoka shule anaombewa, anatakaswa, anaoshwa damu ya Yesu Kristo. Mama yuko soko. Mtoto ametoka shule, ako na pesa, ameingisha kwa mfuko, amehesabu. Kwa ile harakati ya kuhesabu, ile kenye ilikuwa imewekwa kwenye ile pesa ikaingia ndani. Huwa tunaziona kwenye TV, kwenye movie, ni real. It's real. Praise God. Watoto tunasoma nini kwa hii story? Tunaambiwa ukiona kitu yote, pelekea mzazi. Pelekea mama. Usifungue, usiangalie. Pelekea mzazi. Yule ameokota pesa kwenye kibeti, amepeleka. Ameenda nyumbani. Kufika pale mzazi yuko kwenye soko kwa hali ya biashara anatafuta.
Mtoto akachukua akapack vitu zake akaeka. Kumbe ile kitu inaingia. Inaingia pole pole. Huyu mtoto analewa. Kizunguzungu inaingia. Akafaint. Kufaint akaanguka kwa kiti. Mtoto wako akuja kuangalia, anasema, nani analala? Hawajashughulika, nani analala? In that case alikuwa Dennis. Analala, hakushughulika hata kwenda kutafuta mzazi. Mzazi anatoka kwa soko usiku kuja kuangalia mtoto amedhoofika, hajui ni nini inaendelea. Hakufikiria kama anaweza kutana na maadui kama anaingia kwenye boma. Akafikiria kwamba pengine ni malaria ya shuleni. Akasema tu, wewe kaa tu, kesho tutakupeleka hospitalini. Kibahati mbaya ile uganga inafanya kazi. Usiku buche buche zikaanza kufura kwa mtoto. Zinaitwaje kwa Kiswahili? Boils zikaanza kutoka, majipu zikaanza kuchipuka kwa mwili wa mtoto. Kwa mwili wa mtoto. Unajua ni mtoto mwenye ako form 2, form 3, hapo form 4. Ni mtoto mwenye ako adolescent. Sasa hata mzazi ukiona hivyo unasema ama alicheza vibaya, ama alienda na girlfriend wake, unashindwa. Mzazi haelewi. Hajui nini inaendelea. Na kwa sababu ni vitu zenye kwa zimetumwa ziko na wakati, zikakuja zikaonyesha signs, alafu zikadisappear. Praise God. Akashindwa ni nini? Mtoto na anashindwa. Hii ni nini? Na shule ako boarding. Hajacheza na girlfriend, hajacheza na mtu yeyote. Ako tu. Ameshindwa kuelewa, mzazi haelewi. Praise God. Hii hadithi yote unaambiwa wakati sasa uko na kwa ndoa. Amen. Uko kwa ndoa. Ilifanyika. Ambapo kama si wokovu, unaanza kumtengeneza. Unaambia Mungu, si yule mwenye aligangwa na waganga, niumbie mume wangu. Praise God. Niumbie mume wangu tena. Na sitaki yule mwenye aliganguliwa, sitaki. Niumbie. Ambapo unaweza kuwa kwenye ndoa na unashindwa, hii kitu ilianza, chanzo yake ni kipi? Praise God. Unaweza tazama mtoto wako. Mama Judy, unaweza tazama huyo mtoto wako. Ukimwangalia vizuri, alitoka tu shule vizuri. Alafu all of a sudden unaona change. Unashindwa. Amekuwa akishinda kwenye kanisa. From church to home to school. What has happened? Maadui doesn't care. Praise God. They doesn't care. Hawajali kama alishinda church akicheza piano. Judy haijalishi, hataki kujua ati Geoffrey alienda wapi. Wewe kenye wataka kufanya, gidwa nyali in you are the target. Praise God. Ni wewe mwenye umeokoka, wewe mwenye mokole, ni wewe ndio target. Venye mtoto wako alienda akaomba akafanya nini, wanasema ni wewe ndio unatargetiwa. Praise God. Judy, utasoma kidogo, endelea. Amen.
Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya
Amen. Amen. Endelea.
na mambo hayatakumbukwa.
Amen.
Na mambo ya kwanza hayatakumbukwa. Wala hayataingia moyoni.
Praise God. Praise God again. Kwa hivyo mambo ya kwanza yatakumbukwa. Amen. Hata kama walishafanya, kuna yule Mungu mwenye tumekuja mbele zake. Tumegundua. Ingawaje sisi kama wazazi tunasema tumegundua late. Si ndio? At our youth we were doing things differently. Tulikuwa tunasema, mamangu ataniombea, mamangu ataniombea. Lakini nyinyi mjihesabu wenye heri wanarika, ambapo mnaweza jipata kwenye ushirika wa Thursday mchana. Praise God. Hata kama ilishafanyika, wanadada, unaweza sema ya kwamba hayatakumbukwa kwenye hii maisha yangu. Hayatakumbukwa kwenye maisha yangu. Kama ni mtoto wangu, hayatakumbukwa. Kama ni boma yangu, hayatakumbukwa. Praise God. Kama ni kazi yangu, kuna wengine, it is so unfortunate. Jumaadui wetu wako kwenye garage. They are very busy. Wanaangalia tu ulipata kazi, wanakimbia huko. Wanaweka mitego. Praise God. Unaona kama siku hizi kuna nitie kwe more ndoano. Praise God. Kwe moro limo u. Toja siku tokia mano. Praise God. Anamo okay, siku hizi mnaweza cheka na bwanako. Sawa, niko na wewe. Anaona kama watoto wako mnaweza piga story na mcheke kwa nyumba yenu. Anasema kwamba okay, Sasa siku hizi unaweza fika B. Mtoto wake anaweza fika B. Mwenye hata hakukanyaga form 4 afike B kama nani? Apate C kama nani? Praise God. Wanarika, mnapoona wazazi wenu hapa wanashinda kwenye madhabahu, si rahisi huko nyuma. Si rahisi huko nyuma. Wengine wenu hata sasa wakiambiwa ukitoka shule pitia kwa baba, mkae huko ama kwa kina huko kwenu. Ukae huko wiki moja, haiwezekani. Watasema wametupea. Watapepeta venye wanataka. Mtoto atakaporudi shuleni kila kitu amesahau. Praise God. Lakini Biblia inatuambia kwamba hayatakumbukwa. Yale ya kale hayatakumbukwa tena. Hata kama walikuwa wameweka kikao kwa ajili ya ndoa yako, tumepata Mungu. Tumepata Mungu. Tunapiga hatua. Ambapo wakifanya A, si tunafanya B na C, tunawakanyaga nyuma. Praise God. Hata kama mama, hata kama unaona uchochole kwenu, unaona upungufu. Kuna siku mtoto wangu alikuwa ananiambia, "Mama, mbona si hatuendi swimo kama wengine?" Na mimi nahesabu hiyo swimo kama ni kunipotezea wakati. Naona nikuje kwenye madhabahu ayua nenya sai. Praise God. Mami, mbona sisi hatukuli hii pizza, hatukuli sausage, hatukuli chipo? Na mimi naona sinipike omena na maziwa na mrenda. Na hiyo ingine nitumikie Mungu. Nitumie kumtumikia Mungu ili huyo mtoto wangu atengenezwe. Juu asipotengenezwa utapale ile uganga itamshika. Lakini nikimtumikia Mungu na nisimame wima, niseme ya kwamba Mungu, it is time. Umba watoto wangu tena, waumbe tena. Hata waganga wakigangua aje, watakuwa nasema uko na mganga mwingine. Praise God. Kuna wakati vita ilikuwa inanipiga kwangu mpaka sikuwa na amani. Usiku nikiamka asubuhi nasikia ni kama panya inalia kwa nyumba. Praise God. Usiku wa manane nasikia panya inalia. Nashindwa kwani panya imezidi kiasi gani? Na kwa sababu ya uoga na niko peke yangu na watoto, sitaki kuwakisha stima. Ujasiri kaniambia tu piga magoti chini. Nikaanza kuomba. Niliomba Mungu usiku wa manane mpaka panya katulia. Hakulia. Lakini venye nilirudi kulala baada ya muda mchache tena akaanza kulia. Tena nguvu ikanijia, nikapiga magoti, nikaanza kuomba. Niliomba Mungu mpaka panya kanyamaza. Sasa mimi nilikuwa najua ni panya. Praise God. Praise God. Hatujui adui wetu ni nani. Hatujui ni nani. Hujui kama ni huyo mwenye mnacheka naye. Hujui kama ni yule ni jirani yako. Hujui kama ni nani wako, hatuwezi sema. Lakini kwa ajili tulipata Mungu na tumemkujia leo, tumekuja ili atutendee, anatutendea kwa jina la Yesu. Asubuhi kuamka nikasema, juu leo si siku ya shule, wacha nifanye nini? Nitoe curtains. Juu kama tukifunga shule tuko na hiyo enough time ya kufua kila kitu kwa nyumba. Nikasema acha nitoe curtains za ukuta nianze kufua mapema. Hao watu wanaenda tuition. Kuanza kungoa curtain, kungoa kwa msumari, kungoa kwa msumari. Naona nyoka ikitembea. Amen. Naona nyoka inatembea ireru. Tochandore. Amen. Kama ler ni pali pasafi, huwezi ujua inatoka wapi na inaenda wapi, na si nyoka ndogo. Unaona inatoka, inatembea, inatembea, inatafuta pali pa kutoka. Nikashindwa ili ingiaje na ilitoka wapi? Amen. Sasa mi uoga ikaniingia juu kitu kama hii sijaiona. Ya pili hapa ni Nairobi. Ya tatu plot ni safi. Praise God. Praise God again. Nikashindwa ya kwamba nitaanzaje. Nikasema ile nguvu ya kuua nyoka ikanitoka. Nikasema ya kwamba hii ndio kenye ilikuwa inalia usiku. Na kama usiku nilikuwa naomba paka na nyamaza, hata saa hii hauona uwezo na mamlaka kwa jina la Yesu. Praise God. Sasa nikaenda kwa jirani. Nikaenda kuita jirani ili akuje mbaba. Akuje nisaidie venye tutaiua. Jirani ametoka. Kwa hiyo tu harakati akatoka. Ajui nini endelea. Sasa ikabidi nimtafute na simu. Akaniambia kwamba nanyolewa kwa kinyozi mpaka nimalize. Nikashindwa, will I wait with the giant in the house? Na saa hizo watoto wanalala, sitaki waamke waone visanga. Nikasema malwenja. Amen. Hii ni vita yangu.
Dakika kidogo nikafikiria, nikasema hii jirani next hakuna mwanaume, ile ingine hakuna mwanaume. Nikakumbuka acha nikimbie shule, niite hata mwalimu mmoja kuja nisaidie. Nikatoroka tu mbio, hata nilisahau kiatu mguu tupu. Kufika kwa gate mwalimu mwingine ananiambia, "He, umekuja shule mguu tupu." Ajui ni nini iko nyuma yangu yenye inanikimbisha. Kufika kwa yule mwalimu, yule mwalimu pia yuko. Amen. Amefunga kila njia, nataka kutawala kwa nyumba yangu. Praise God. Ikabidi nisumbue yule na simu juu he was the only my way out. Nikamuita. Kumuita kufika pia akaona maadui yako pale, akashtuka. Nikasema we ni mwanaume, fanya juu chini tutoe hii kitu kwa nyumba yangu. Juu alikuwa rafiki yangu. Akaenda akaleta mti, tukaanza kupiga, tukaanza kupiga. Kwa hizi harakati yote watoto wanalala. Sitaki waamke, wajue ni nini inaendelea kwetu. Praise God. Na ni saa 2 asubuhi. Tuling'ang'ana mpaka kaua. Kuua kaniambia choma. Ndio kiti kaniambia gochi neja lweny moro simu. Kupigia mwanavita kaniambia fanya ABCD. Usiache hiyo kitu iende hivyo. Choma. Kao mafuta. Ujasiri sana niko nayo. Nikachukua mafuta nikachoma, nikakemea, nikakemea, nikatupa nje. Praise God. Hujui ni nani? Hujui ni nani anaangalia mtoto wako? Hujui ni nani anatazama wazazi wenu wanarika? Hujui penye mzazi wako yuko. Nani anampiga vita? Ambapo unapopata nafasi kama hii, hao mama watakuwa wanaita Yesu. Usizubae. Praise God. Ita huyo Yesu. Kwa ile harakati yenye utaita huyo Yesu, utaokoa baba yako. Hujui ni nani anaangalia baba yako pale kazini. Ni nani anamwamkia? Hujui. Hujui ni yule hata yule mtu wenye mwenye yuko hapa. Hujui hata gari inaweza mgonga kwa barabara. Lakini kwa yule Mungu mwenye utavuta siku ya leo, inaenda kuokoa mzazi wako, inaokoa mume wako, inaokoa hadi wazazi wako. Praise God. Endelea kusoma mama. Hapo 18.
Lakini furahini, mkashangilie daima kwa ajili ya hivi niviumbavyo.
Amen. Amen.
Maana tazama, naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha.
Amen. Achia hapo. Kwa lugha nyingine anasema emomiyo beduru mamor kendo moil nyaka chieng' gik ma achweyo, nimar achweyo Jerusalem obed dala makelo mor. Praise God. Anaumba Yerusalemu iwe boma ya furaha. Boma ya furaha ipatikana wapi? Tumefika Yerusalemu. Praise God. Tumefika Yerusalemu ili tupate ile furaha. Aturejeshe yale maadui alikuwa ameshaharibu. Arejeshe ile amani. Arejeshe upendo. Arejeshe, afufue yale yote yenye kwa zimeshikwa na maadui wetu. Utaruka mpaka 19. Yes.
Nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wake.
Amen. Amen.
Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza.
Amen. Praise God. Sauti ya kuombeleza, sauti ya kulia. Tumelia ya kutosha. Tumelia ya kutosha. Tumeomboleza ya kutosha. Na kwa ajili ya hiyo yote, tunaweza sema ya kwamba Mungu hatutalia tena. Sitalia tena mimi kama Olvince. Pengine wewe unaweza kaa hapo uone kama ni drama. Na huwa mimi nasema mimi ni mwenye dhiki. Kama kuna mwenye dhiki mwenye ananitazama kwenye mtandao, ni wakati wa kusema kwamba hutalia tena. Praise God. Kama kuna mwenye dhiki, hata kama ni mwanarika amekaa pale, hata kama ni mtoto, unasema mama yangu hatatoa machozi tena. Praise God. Kwa sababu ya yule mganga, kwa sababu ya yule mwadui, kwa sababu sahi hata wenzetu wanaenda kufanya hapa mtihani. Si rahisi upite, si kawaida, si lazima upite. Praise God. Kwa sababu wameshajitayarisha, wameona nyota yao zitashikwa hivi. Hii ndio wakati yenye watoto wanapofuka. Praise God. Huu ndio wakati watoto wanapofuka. Huu ndio wakati wamama wanazika watoto. Unasikia tu amefariki hata kabla matokeo kutokea. Praise God. Unasikia tu amepigwa na pikipiki pale nje.
Amen. Wengine wanafurahia likizo, lakini sisi tunaomboleza. Lakini Biblia inatuambia kwamba huu ndio wakati. Hatutaomboleza tena. Kama kuna mwenye dhiki amekaa pale, unasema wakati huu, leo hii, kama ni furaha ndio ilikuwa imepotea, anarejesha kwa jina la Yesu. Kama ni fedha na dhahabu ndio ilikuwa imekosekana kwa ile nyumba, anarejesha kwa jina la Yesu. Kama ni amani, tulikuwa tunaambiwa ya kwamba ewarruok onge thoe. Praise God. Hatuombolezi. Wakati unapoingia kwenye wokovu na unazama kwa undani, uko na nguvu ya kusimamisha hadi maroho za vifo. Praise God. Unapoingia kwenye wokovu na unazama, unasimamisha mpaka maroho za magonjwa. Praise God. Ambapo wengine wanapokimbia Kenyatta, sisi tunakimbia kwenye madhabahu. Praise God. Si eti sisi ni wazuri kushinda wengine. Sisi si wazuri. Lakini tuliambiwa ya kwamba tumeombiwa Yerusalemu. Tukuje Yerusalemu, tupate furaha, tupate amani. Lakini watu ni vichwa ngumu. Unapata wakati kama saa hii ndio Afro Cinema inabamba. Ugali inaiva. Ikishaiva anasema acha nilale kidogo. Anaamka saa 10. Kama ameota ndoto mbaya. Pengine ameota mume wake. Mwanaume anapokuja jioni amechoka. Na nini? Na nini? Bwana Yesu asifiwe. Amefura kama ile mandazi yenye takupikwa. Amefura. Hata mwanaume anashindwa ni nini yote? Na nini? Eh? Hata venye anashindwa atatoa aje pesa akupee wewe ndo kanunue chakula. Lakini wewe tu na kwa hiyo harakati wewe ndio muokole kwa hiyo nyumba. Huyo mwanaume ajua wokovu, yeye anasikia tu watu jiwaro, enokia poko donjone. Praise God. Lakini kwa wewe ndio wewe mwenyewe badala ukishaona hivyo, tulifundishwa kwamba kwenye wokovu ukiona kemea. Juu pengine unamwambia wakati huo haijafika, ni kitu yenye inakuja. Unapokuwa na maarifa ya kwamba unafaa kuharibu, kuvunja na kuwanyang'anya mamlaka ya kusumbua bwanako. Lakini wewe anapofika tu hivi, na nini? Leta simu yako. Si unaona umeweka pin. Umeanza tu vita, umeanza tu, umefura kila kitu. Yaani shetani anachukua ushukani kwa nyumba. Unapofanya hayo yote wanaweka tick odnogise kao. Praise God. Praise God. Unapoona mtoto wako anaenda hivyo unasema nyathino tamowanga. Huyu mtoto wangu amenishinda. Kama yule mwenye tumesema. Alice was the recruiter at grade 6. Yeye ndiye ana recruit wenzake kwa bangi, kwa vitu kama hayo. Lakini mzazi haelewi, ako kazini, yeye hajui. Lakini unaposonga kwenye Yerusalemu, hatufai kupita ile mlango kama mtoto wako yuko venye alikuwa. Praise God. Unaposongea Yerusalemu, haufai kurudi na uanze vita na mume wako au bibi yako. Uende na ukuje hapa na ulilie Mungu na urudi na ikue tu venye ilikuwa. Praise God. Lazima tupate ile furaha yenye tumeahidiwa. Lazima tuone ile kenye Mungu anasema ya kwamba mukija kwenye Yerusalemu mtaona furaha, hamtaomboleza, hakuna kulia. Hapo kwa 20. 20.
20 inasema, hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 180.
Amen. Utangojea kidogo. Tunaambiwa ya kwamba tunafaa kuishi more than 100 years. More than 100 years. Lakini wale wenye dhambi ndio wanafaa, wenye wamelaaniwa. Unajua kuna wenye dhambi wanakuja alafu wanaokoka. Kuna yule mwenye dhambi mwenye amelaaniwa ndio anafaa kukufa before 100 years. Ambapo venye tumekaa hapa tunafaa tusherehekee up to 100 years and above if you do the correct thing. Praise God. Juu kila madhabahu iko na masharti zake. Kila madhabahu iko na masharti zake. Kwa mfano hao wanarika wetu wamefundishwa, wametengenezwa sana mpaka wamebatizwa. Alafu unapata tu anasema tu hizo ni za Judy, hizo ni za teacher. Yeye anaenda venye anataka. Imagine unajilaani we mwenyewe.
Mpaka mzazi anasema ya kwamba wewe kichwa yako ni ngumu. Anasema zile maneno zenye hazifai. Mtoto bado ako grade 1, 2, 3, lakini mzazi anatoa machozi. Praise God. We mwenyewe mzazi, kama unajua vizuri mzazi wako hayuko hapa, unafaa kuja Yerusalemu uvunje hayo maroho. Kama ni ya kichwa ngumu, vunja. Kama ni ndoto mbaya, haribu. Kama ni tabia zenye hazifai, haribu. Lakini wazazi wetu, sana sana wale mama wenye wamekaa hapa, tunaambiwa ya kwamba hatufai kukufa kabla siku zetu kufika. Sasa ukiona kuna wengine hata wanaota kifo kama inawatembelea kwa nyumba, tunafaa tukatae. Hata imeandikwa kwenye agano la kwamba tamri tam satan twenu ringi. Praise God. Ukikataa atakutoroka. Atatafuta pali pa kupeleka hiyo kifo, si kwako. Praise God. Tusikae tu ni kama tujielewi, hatujijui. Hii imekuja, nitafanyaje? Nipigie pastor simu. Pastor ako kazini. Ako kazini. Kwa mfano kama saa hii hayuko hapa, umelemewa na magonjwa, utafanya aje? Kwa hizi siku zote tumefundishwa tamja chien tonoringi. Praise God. Kataa tu, kama ni maroho za magonjwa kataa. Juu anakuja kuharibu kile maandiko. Na kwa maandiko imesema ya kwamba gimondiki nyaka chup chup kare. Praise God. Praise God. Utaruka mpaka 21. Hapo penye anasema yeah.
Biblia inasema,
Watu 21.
nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mzabibu na kula matunda.
Amen. Achia hapo. Tutajenga nyumba na tutakaa ndani ya hizo manyumba. Praise God. Lakini Wajaluo na Waluhya wanasema kwamba unaanza kujenga lakini hautaingia. Juu wale maadui wametushinda na nguvu. Praise God. Kwa nini sisi ndio tuko na Yesu, tuko na Mungu? Tujenge if hapo tu kwa foundation, anakuacha tu unaanza vizuri. Ikifika tu kwa Linton, mabati tu ndio imebaki. Unazikwa. Unazikwa. Praise God. Kwa nini sisi ndio tuko Yerusalemu? Tukiwa hapa tutii madhabahu. Tufanye yale yote yenye tunaambiwa. Mtu yote anaweza simama, lakini ile ujumbe yenye anasimama nayo usiipite. Useme huyu naye anasema vitu zake. Ile kitu yenye unaambiwa hata imeandikwa kwenye agano. Tutajenga manyumba na tutakaa ndani, tutaishi. Tutafanya kazi na tutakula matunda. Lakini wengine wanapandishwa tu cheo tu anafika 100K. Hakuli hata si miezi mbili. Anazimwa udungano idhiki. Nilisikia jana dada Judy akisema kwamba ukifika Wednesday na Thursday magari yanaenda nyumbani. Watu body ziko juu. Nao watu wenye walipandishwa tu cheo juzi walianza kujenga. Juzi kwa mtandao mliona yule mwenye alijenga nyumba fahari Kitale. Lakini kifo chake maadui alikuja akampeperusha juu 15 meters juu. Akaanza kuchomekea huko juu. Praise God. Tuko Yerusalemu. Watoto wetu tusione tunasoma. Tunaweza soma na tusifurahie masomo yetu. Tutii kitu yote ambayo wazazi wetu wanatufundisha. Kitu yote ambayo wanatunenea, tutii. Usione ya kwamba huyu mama anajua nini. Huyu mama ni old school. Neno huwa ishuki tu. Huwa ishuki tu. Tutii madhabahu yetu. Ambapo Mungu anapoumba mbingu mpya na nchi mpya, tukue moja kwa wale ambao wanaumbwa. Praise God. Ambapo kwa siku ya leo utakapopiga magoti chini ukiomba Mungu, mwambie niumbe, niumbe tena. I've gone astray, niumbe tena. Chwe chwe chmanyien. Kama ni roho yangu ndio huwa inadanganya, niumbie roho mpya. Praise God. Kwa sababu ya saa utaruka mpaka 25. Anzia hapo 24. 24 peke yake, alafu tutaomba Mungu. Yeah.
Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia.
Yeah. Amen. Amen.
Mbwa mwitu na mwana kondoo.
24 peke yake. Anaduokgi kapok giluonga. Bwana Yesu asifiwe. Atatujibu hata kama tujaitana. Tumekuja hapa ili tumuite.
Tumekuja hapa ili tuharibu zile vitu zenye maadui zilikumeshika. Hata kama ni kama wewe yule wangu mwenye aliharibiwa na wallet akitoka shule. Praise God. Haribu, you can reverse it in Jesus name. Kama ni roho inakunenea, ukuwe na kichwa ngumu, ukuwe na madharau, ukuwe unajibu bwanako venye unataka. Praise God. Ni wakati upya, ni siku ingine njema. Tunaweza ita huyo Yesu atuumbie roho mpya. Anapoumba nchi mpya, aniumbe mimi kama Olvince na akuumbe kama wewe venye unataka. We mwenyewe unaweza jioji. You can take 1 minute. Uangalie upungufu wenye uko nayo. Uangalie Mungu nirejeshe. Mungu niumbe tu roho mpya. Niumbe tu tena. Usiangalie jirani yako anaombiwa nini. Pengine huyu anataka aombie watoto wake waumbwe tena. Wewe unataka boma lako liumbwe tena. Wewe unataka wazazi wako waumbwe tena. Wewe unataka uumbiwe kazi. Kazi. Unaweza amua ya kwamba ni nini unataka kwa hii jioni ya leo. Kiumbwe na kiumbe, ikuwe kiumbe kipya. Jiachilie tu mbele za Bwana. Jiachilie tu mbele za Bwana. Venye waganga wetu watu hurumi, hata wewe kwa wakati huu unaweza amua you take another direction. Kama ni watoto wako ndio wameshika, sasa Mungu anaweza waumba. Anaweza umba huyo mtoto tena. Anaweza umba huyo bibi yako tena. Anaweza umba huyo mume wako tena. Hata na wazazi wetu. Hata na nini unataka, masomo yako inaweza umbwa. Unaweza kuwa una struggle na kusoma. School fees hakuna. Mungu anaweza umba hiyo kwa wakati huu. Anaweza umba kila kitu. Anaumba, ndio wewe anaumba. Anaumba, chukua tu, chukua tu yako. Chukua tu yako. Usiangalie, usitaje, usitege masikio eti jirani yangu anasema nini. Pengine kenye unataka umbwe, si kenye unataka uniumbie. Kila mtu angalia kwa maisha yako, nini unataka kiumbwe? Kiumbwe tena. Maybe kazi imefungana, njia zote zimefungana. Umekosa, madeni anakufadhaisha. Maroza madeni zinaweza ngolewa na jioni ya leo. Zinaweza ngolewa na jioni ya leo. Mungu anapoumba amani kwenye nyumba yako, Mungu anapoumba fedha na dhahabu kwa maisha yako, anaumba chochote. Hakuna kigumu ambacho inaweza shinda Mungu wako. Hakuna chochote kinazoweza mshinda. Ita tu Yesu. Ita tu Yesu. Ita tu Yesu kwa roho ya uchungu. Jiachilie mbele za Mungu. Jiachilie mbele za Bwana. Jiachilie mbele za Bwana. Ita tu Yesu akuumbe. Akuumbie roho mpya. Akuumbie watoto wengine. Akuumbie watoto wapya. Kama wale walishaharibika, anaweza waumba tena. Atoe ujinga, aumbie tena wakili. Atoe ujinga, aumbie kitu kingine ambacho hatuwezi sema. Nyasaye majaga biro. Ojaga biro. Ojaga biro. Nyasaye no nitie. Onyalo chweyo chwech manyien kendo e ngima odi. Anaweza rejesha amani, anaweza rejesha upendo. Usikuwe unasema kwa usiri. Jiachilie tu mbele za Mungu. Jiachilie tu mbele za Mungu. Usiogope. Usikuwe na uoga hapo kwenye piga magoti. Usikuwe na uoga. Jiachilie tu. Jiachilie tu. Maadui wanapotuharibu, hawaangalie tu una uoga. Wanakuja na kuharibu na kuua. Hata na leo unaweza sema ya kwamba enough is enough. Unaweza sema ya kwamba enough is enough. Mungu niumbie tena. Niumbe mimi mwenyewe. Napata kazi inaharibika. Nimekataa kwa siku ya leo. Nazaa watoto wanakufa. Nimekataa kwa siku ya leo. Nikipata pesa inaenda kwa mahospitalini. Nimekataa leo. Niumbe tena Mungu. Niumbe na jioni. Niumbe tena Jehova. Niumbie watoto wenye wako na hekima. Niumbie watoto wenye wako na heshima. Niumbie watoto wenye wako na adabu. Niumbie watoto wenye wanaheshimu wazazi wao. Omba tu Mungu, omba tu Mungu, usichoke, omba tu Mungu, omba tu Mungu, ita tu Yesu. Ita tu Yesu. Ita tu Yesu. Ang'oe ujinga kwa watoto wenu. Ang'oe ujinga, maroho za kufeli zing'olewe zote. Maroho za kifo zing'olewe zote.
Maroho za uchawi zing'olewe zote, maroho za urogi tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu. Nyota zao zing'ae, nyota yako ya ndoa ing'ae. Wewe kama mama unaweza ng'aa kwenye hiyo boma, unaweza ng'aa kwenye hiyo ploti, unaweza ng'aa kwa maisha yako, unaweza ng'aa tena ukiamua, ukiambia Mungu ya kwamba niumbie tu tena, niumbe tu kiumbe kipya, niumbe tu kiumbe kipya. Na hata mume wako unaweza sema ya kwamba niumbie mume tena, niumbie mume mpya, si huyu mwenye alinioa. Amebadilika, shetani ameingia, amemunyakua. Chukua, chukua vitu zako, chukua vitu zako, chukua vitu zako, chukua vitu zako, vitu zenye zilikuwa zimenyakuliwa, chukua kwa jina la Yesu, chukua kwa jina la Yesu, chukua kwa jina la Yesu, chukua kwa jina la Yesu. Kitu chochote, kama ni fedha, kama ni kazi, kama ni nini, we mwenyewe unajijua, we mwenyewe unajijua. Mimi sikujui, mimi sikujui, mimi sikujui. Amua na jioni, amua na jioni, amua na jioni. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Akuumbie tena, akuumbie tena. Iromo Yesu, iromo jabura maono, mina pokoloi. Ita tu Yesu, chukua vitu zako. Mwadui anapokuja anachukua kwa kishindo. Wewe unashindwa hata kusema, kunena saa hii jioni ya leo. Unashindwa hata kunena kitu. Na maadui anapokuja anachukua kwa kishindo, anakunyang'anya kwa kishindo, analeta magonjwa kwa kishindo, lakini unashindwa kunena. Ita tu Yesu, ita tu Yesu, ita tu Yesu akuongeze nguvu. Ita tu Yesu akurejeshe tena. Ita tu Yesu, ita tu Yesu, ita tu Yesu. Usifadhaike, usibabaike. Sema tu, sema tu jambo, sema tu jambo akutende. Ameshuka yu hapa. Sema tu jambo akutende, sema tu jambo akutende. Ni nini nilikuleta kwenye hii shirika? Ni nini nilikuleta kwenye hii shirika? Sema tu jambo akutende, sema tu jambo akutende. Yesu ameshuka na hisi nguvu zake, ameshuka mahali hapa. Usitoke venye ulikuja, toka na mabadiliko. Teka, chukua ushindi, chukua ushindi, chukua ushindi, chukua ushindi, chukua ushindi, chukua ushindi, chukua ushindi. Usione wewe ni mtoto, usione wewe ni mwanarika, usione wewe ni mama, usione wewe ni baba, usione wewe ni nani. Usijidharau. Chukua ushindi, urudi nao kwa nyumba yako, urudi nao kazini, upe watoto wako. Chukua ushindi, uchukue, utume hata kwa wazazi wako. Chukua ushindi, utume hata kwa watoto wenu. We mwenyewe unajua kwenye venye boma yenu iko, unajua venye familia yenu iko. Ukiona kama wewe unaenda sawa, ukiona kama wewe umetosha, ukiona wewe uko sawa, chukua ushindi, atupe watoto wako, upe watoto wenu kule nyumbani, upe wazazi wako popote waliko. Omba tu Mungu, omba tu Mungu, omba tu Mungu, omba tu Mungu. Hakuna mwenye atakuja kukusaidia. Ni wewe, uko na wewe na Mungu. Mungu yuko hapa na anasema kwamba unataka ninakupea. Gorigi wasiki. Gorigi wasiki. Ok ginyiero kodi. Ok ginyiero kodi, gisebiro makwalo ketho nego. Isechopo Yerusalemu. Isebiro Jerusalem mondo mi ikaw loch. Kawa kawa loch. Chukua ushindi kwa jina la Yesu. Chukua ushindi kwa jina la Yesu. Ushindi juu ya magonjwa, ushindi juu ya kukosa, ushindi juu ya kufadhaika. Chukua tu ushindi kwa jina la Yesu. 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 Kama ni magonjwa, tazama kule nyumbani, ama ni wazazi wanafadhaika, wanafadhaika, wachukulie ushindi, wachukulie uponyi. Chukua kila kitu, kila kitu kizuri, nyakua na jioni, nyakua kwa mikono ya maadui, nyakua kwa jina la Yesu, nyakua kwa jina la Yesu. Iromo Yesu, iromo jabura mondo ukoloi.
Asante jemedari wa vita. Tosha. Inua tu mkono, inua tu mkono, nena tu na Mungu. Ambia Mungu ya kwamba saa imefika, saa imefika, saa imefika. Tutajenga na tutaishi, tutakaa kwenye ndoa, tutakaa na waume wetu, watoto wetu watapenya. Hatutawazaa watoto ambao wanaona dhiki katika jina la Yesu. Watoto wenu wanapenya, watoto wetu wanapenya, sisi tunapenya. Anatuumba upya. Ambia Yesu, tell God to create a new you, create a new you. Tell God to create a new you in the mighty name of Jesus. Yesu anaumba tena. Oseka uloch. Yesu amechukua mamlaka, amechukua mamlaka, amechukua mamlaka ndani ya hiyo ndoa yako, anaumba tena. Ndani ya mawazo yako anaumba tena. Ndani ya biashara yako anaumba tena. Ndani ya akili yako anaumba tena katika jina la Yesu. Pray, pray, pray. Omba, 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 omba. Push, push, push. Sukuma, sukuma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Blood of Jesus, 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 blood of Jesus. Teko, teko, anaumba tena. Blood of Jesus, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Keteko, keteko, rembieso, rembieso, rembieso. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ketho teko, oketho teko. Yesu anavunja kila mamlaka, kila mamlaka, kila mamlaka. Yesu anavunja kila mamlaka. Yesu anavunja kila mamlaka. Yesu anang'oa kila mamlaka. Wakaolot, chukua mamlaka, chukua mamlaka, chukua mamlaka. Blood of Jesus, blood of Jesus. Pray, pray, pray. Pray, pray, pray. Haturudi jinsi tulivyoingia katika jina la Yesu. Tunakataa, tunakataa kurudishwa chini, tunakataa kurudishwa chini. Maroho za magonjwa, maroho za wachawi ambazo zinarushwa kwa jina la Yesu, tunakataa. Tunakataa, tunakataa ambazo zinatumwa, wanatuma wakiwa nyumbani, zinatufikia tukiwa Nairobi. In the mighty name of Jesus, there is God, there is God, there is God. Whatever he started, he must accomplish. Whatever he started, he must accomplish. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we are more than conquerors. We are more than conquerors. Every child born of God overcomes the world. Arise, arise, arise and shine. Your salvation is here. Wokovu wako imefika katika jina la Yesu. Let your light shine. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. There is power. There is power. There is power. Ochweyo kendo. Anaumba tena. Anaumba tena. Anaumba mawazo. Anaumba ndoa. Anaumba ndoa. Anaumba watoto. Anaumba watoto. We shall never give birth to the children that suffer. In the mighty name of Jesus. The Lord is contending. The Lord is contending with those who are contending with you. He's contending now. He's contending now with every altar. Every altar, be it marine kingdom, be it water spirits, be it spiritual husbands, be it spiritual wives, in the mighty name of Jesus, we have power over them. We've been given the power and the authority. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Kataa, kataa, kataa hiyo hali, kataa hiyo hali. Don't allow yourself to be controlled by evil altars. In the name of Jesus, no weapon formed against us shall prosper. We've been given powers and authority to trample over the lions and the scorpions, and we shall emerge victors in the mighty name of Jesus. Sisi ni washindi, sisi ni washindi. Kataa, kataa, pigana na hiyo ugonjwa, pigana na hiyo ugonjwa, kataa hiyo ugonjwa, kataa hiyo ugonjwa, kataa hiyo hali. I reject it, reject it. It is not your portion. It is not your portion. In the name of Jesus, in the name of Jesus. We are in another realm. In the name of Jesus. Unatosha. Kataa, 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 kataa. No more intimidations. No more intimidations. By blood of Jesus. We shall build. We shall build and we stay in. Hatutawaachia wengine ati tunajenga na wengine wanaishi, eti tunapanda na wengine wanavuna. Tumetoka mbali, tumetoka mbali. Kwa ndoa yako hautapanda na mwingine anavuna. Kataa, kataa. Our God is seeing. Is Jehovah El Roi, Mungu anayetazama, anayeona yote, kila kona, kila sehemu. Mwambie aumbe upya, mwambie aumbe upya.
Baba unatosha. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Keth teko, haribu nguvu zote na mamlaka. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Tawala mawazo, tawala akili yake, tawala roho yake, tawala masomo yake, tawala hata school fee. Kwa jina la Yesu, keth teko. Dungo dogne. Baba umetenda, Yesu umetenda. Your deliverance has come. Baba umemkomboa, bado zidi kumfungua. Gonye te, gonte. Gonte te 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 te. Gimoro amora mane ok ipidho. Gonya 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 gonya. Sa oromo loch, kaw loch, kawa kawa loch. Teko teko, nyarombo mar Pasaka. Penya penya. Aluongo remo man gi loch. Gony nyithinde, gony chuore, gony ode, gony chunye, gony te, gony te. Remb Yesu Kristo. Yesu gony. Baba fungua. Gonye ratego, gonye komanda, lwanda mar jomoyie, gonye jadolo, gony sombe, gony gimoro amora ma wasigu tweyo e ngimane. Baba fungua kwa jina la Yesu. I order you, every power, every spirit, evil altar, in the name of Jesus. Remb Yesu, remb Yesu, I cover him by blood of Jesus. Namzingira kwa damu ya moto, damu ya moto, hedge of fire around his life, around his life, around his education. Blood of Jesus, takasa. Enda jemedari wa vita, simba wa kabila la Yuda, unaitwa na unaitika. Mtawale, takasa, ribu, ng'oa kila madhabahu, takasa kwa damu yako iliyo na nguvu. Thank you for you've done it in the name of Jesus. Hakuna kama wewe Yesu. Keda keda duong'o dogni kuom wachni, wachni ngima, wachni tiyo. Amalo mondo ikedi, gony, gonya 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 gonya, ineno maling' ling' mopondo ma wasigu pango. Gony chuore, gony nyithinde, gony ode, gony dalagi, gony kothe, gony, gony te, gony te, gony tije, gonye Yesu, gony, gony, gony. Ok wapidhi to jomoko kayo, ok wager to jomoko dake. Remb Yesu, remb Yesu, remb Yesu. Ywak kod ywakruok ok nowinjre nikech isekawo loch. Gi kod nyithinde gin jomogwedhi, gin jomogwedhi. He shall never labor in vain. We shall never labor in vain. In the name of Jesus. Roho Maler, koro kaw loch, take control. Kila kona, kila sehemu, kila sehemu ya moyo wake, tia ujasiri, tia ujasiri kwa jina la Yesu. Duong'o dogne. Roho Maler. Teko gi nyalo gi lochni kuomi, pod itimo, pod igonyo, pod ikedo, pod ilocho. Nyasaye maduong', kuonde morem, kuonde mobukore, igero. Create, create a new heart. Create, create. Umba tena kila kitu mpya, kila kitu mpya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Power, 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 power. Teko, teko, loch, loch, loch. Remb Yesu, komanda mar lweny, kaw loch, kaw loch. Puodho te, konde te, mulika, mulika, mulika. Penya, yes, the other penya. Puodho te, puodho te, pudh te, pudh te. Every bad omen, every evil spirit moloso to ketho. Ok wanager to jomoko dagie, ok wanapidhi to jomoko kayo. Remb Yesu, remb Yesu, teko, nyarombo mar Pasaka. Duong'o